Kwenye kila jambo hapa duniani inahitajika hatua ya kwanza ili kuweza kusonga mbele. Na mara nyingi hatua hiyo inaweza kuwa ya kupepesuka kama mtoto mchanga anavyojifunza kutambaa.
Usiufunge moyo, fungua na macho yako legeza mpenzi, sitokufa kimoro.
Kwa Swedi Morningstar, hatua yake ya kwanza kwenye muziki wa Bongo Flava ameipiga akiwa ugenini nchini Canada baada ya kuondoka kwao Kigoma nchini Tanzania mwaka 2003.
Jina anaitwa Swedi Alphonse, kwa majina ya kisanii au ya kutafutia ugali naitwa Swedi Morningstar, aka Bembe Boy, aka Msumari wa Moto, aka mtoto wa Mamoza, mtoto wa Marehema. Yaani hapa ni mimi kipaji changu kilionekana bado nikiwa mdogo, nilikuwa ni miaka 10. Nilikuwa mtu fulani kisikiza hapa ni nyimbo yoyote ile naitika katika napa kichwa changu, naitia ndani nini, alafu baada ya hapo naimba ni straight. Na mtu ambaye napa nilifanya napa niingie kwenye muziki, kwanza Alikiba mojawapo, Nura, Ngwea. Tukienda napa ni kwenye Kenya wengi tu, Uganda pia Jose Chameleone. Kenya mtu ambaye aliniinspire sana kuingia kwenye muziki, jamaa fulani nimemsahau jina hivi. Jamaa fulani hapa yani ameimba nasinzia nikikuwaza, oh makaroni makanenda. Jamaa yule yani aliniinspire sana kabisa, nikaona bwana huu muziki ukijipanga tu na ukimshuhudia Mungu na ukijipanga na ukiamini kila kitu kinawezekana, unaweza.
Swedi anadai hakuwa anajiamini kabisa kufanya muziki, lakini ni mkewe ndiye aliyemsukuma kuingia studio na aliyegundua kipaji chake na akarekodi wimbo wake wa kwanza aliyeupa jina Usiufungue Moyo.
Wakati hapa nimekutana na mke wangu 2020, yani 2020, mke wangu kaniambia, baby you can do it, just go to studio. Nikaenda straight up to studio, nika record my first track inaitwa Usifunge Moyo. Usifunge Moyo ni track moja ajabu sana kabisa, yani mikojo ya Musa kabisa, ni hatari. Asante sana.
Nifanye chawa, zidisha madawa, yote sawa nakubali, yeah. Nikipenda gae, anajua baba oh, anajua mama na nikishaachwa mi anajua baba oh, anajua mama nikipenda
Anawataja watu wake wa karibu Dawe na Kasam kuwa wana mchango mkubwa mno kwake. Matarajio ya Swedi ni makubwa. Siku moja aje kuwashirikisha wasanii anaowakubali wakiwemo Diamond Platnumz, Alikiba, Davido, Wizkid pamoja na Meddy wa Rwanda. Hii ndio hatua ya kwanza ya Swedi Morningstar, akiamini kwamba hatua zingine zijazo zitamfikisha kule alikodhamiria kufika.
kubali, yeah. Nikipenda gae, anajua baba oh, anajua mama na nikishaachwa mi anajua baba oh, anajua mama nikipendaga anajua baba oh, anajua mama na nikishaachwa mi anajua